Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza naomba Mungu anisamehe kwanza, naomba toba hapa mbele zake.
Unaomba toba? Imekuwaje mama?
Nilipitia wakati mgumu sana nilipobeba mimba huyu mtoto.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Delvina John, nimetokea Murieti.
Umetokea wapi? Murieti.
Ndio.
Aha. Kwa nini naomba usamehewe?
Nilivyobeba mimba huyu mtoto, babake alimkataa.
Babaka alimkataa. Hebu ngoja kwanza, naombeni msaidieni mtoto. Usilie. Hebu naomba tuende.
Don't cry.
Aha.
Babake alimkataa.
Ndio.
Alipomkataa akasema mtoto si wa kwake, nimtafute baba yake. Nikawa nimeingiwa.
Na wewe unajua nafsini mwako ni mtoto wake.
Ndio.
Na hataki.
Na hataki.
Aha.
Nikawa namkosea Mungu sana. Nikatamani kumtoa huyu mtoto.
Oh. Kweli asamehewe. Twende tu. Sio alitamani, alijaribu. Yuko wapi mtoto? Lete huku. Hey. Baba alikataa, mama naye akaamua kufanya yake.
The father rejected and the mother tried to do something.
Twende kazi.
Nilipojaribu kumtoa huyu mtoto ikawa imeshindikana. Ikawa sina, yani kila ninavyojaribu ikashindikana.
Si nilisema.
Ikawa nimekosa hela ya kwenda hospitalini kwenda kutoa.
Na leo tunawaombea wote wanaotoa watoto wakose hela. Tunafunga kila geti la hela la kutoa watoto.
We close every gate of money to do abortion.
Amina.
Karibu dadangu.
Ndio nilipofika kwenye hii madhabahu, ilikuwa mwaka jana siku ya kuingia kisimani.
Unaona anataka mic. Huyu atakuwa nabii.
Kweli ilikuwa wewe ulikuwa unawashika watu kichwani na waombea. Siku ukanishika kichwani, ila ukarudi tumboni ukashika tumbo. Hiyo siku nilikuwa mjamzito. Ndio uliponishika tu tumboni, nikapata amani ya kuendelea kumlea mtoto ya kuwa azaliwa.
Baada ya kushika tumbo.
Nikapata amani ya kuendelea kumlea akuwe azaliwa, kama babake ataendelea kumkataa sawa. Mungu alivyo mwaminifu, ilifika wakati wa kujifungua, shetani bado akaendelea kupambana na mimi. Nikawa nimeandika nikawa naambiwa nitajifungua kwa operation. Ikawa mwezi umepitiliza. Lakini Mungu alivyo ajabu, nilivyoendelea kufika hapa nilijifungua salama. Na mtoto Mungu alivyo ajabu alizaliwa amefanana na baba yake sana. Baba akawa watu wamejitokeza wengi sana wakamfuata wakamwambia, unamkataje mtoto wako? Hebu angalia hii taswira ni ya nani? Hivi huoni aibu ya kumkataa, ya kukataa damu yako? Ndio hiyo siku akafika kumuona mtoto, aliniambia kweli naomba nisamehe, huyu mtoto ni wa kwangu. Akamchukua na akasema naomba tukaishi, maana alinikataa kabisa, akasema siwezi ishi na wewe, naomba tukae mbali.
Kwa hiyo amekuchukua.
Ndio sasa hivi naishi naye na tuna amani. Na hata mawifi zangu waliokataa nao wamekuja, naye alikuja akamwona mtoto akasema kweli ni damu yetu na tumekukubali.
Yaani jamaa alimchota. Shika mtoto. Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus help me.
Yesu nisaidie.
Unajua vitu vingine ni mashetani tu yanahangaika kwa hapa.
You know other things, demons.
Nyosha mkono wako hivi. Father, thank you for your grace. Nasimama kinyume na roho ya kifo. Usimhukumu, mwache. Namtangazia msamaha na wewe kimbia. Rudi! Jina la Yesu tayari. Nimekwambia hapa ukikiri unasamehewa.
I told you when you
Oh yes, my father.
Mahakamani ukikiri unafungwa. Ila hapa unasamehewa. Pigia Yesu makofi mazuri.
make a good clap for Jesus.
Piga magoti. Sema Bwana Yesu, nisamehe.
Nisamehe.
Na kuanzia leo
Kuanzia leo
napokea familia yangu
napokea familia yangu
na kuilea vizuri
na kuilea vizuri kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Usimwache tena Yesu. Mtoto yuko wapi? Baba, nambariki huyu mtoto awe baraka kwa wazazi.
Father, bless this now to be a blessing of the
Damu yake naipatanisha na damu
I connect his blood
ya wazazi. Sasa hii,
to the parental blood.
angalia hii.
See this?
Hii unakunywa, anakunywa huyu, anakunywa baba yake.
You drink, you give the child, and he gives to the father.
Amina baba.
Kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa. Pigia Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for
Glory to Master Jesus.
Yesu mzuri jamani.
Jesus. Jesus is.